Also,
Alafu pia alikuwa anafungwa kwa mti pia.
Então, ela costumava também ficar amarrada,
there is a tree she would be tied at.
Kuna mti ambao alikuwa anafungwa hapo.
acorrentada a uma árvore.
This was such a situation in this home in Transmara.
Isso era uma situação tão terrível nesta casa em
Hii ilikuwa hali mbaya kabisa kwenye boma hili Transmara.
I want you to understand that only the anointing makes the difference in the land.
Transmara. Eu quero que vocês entendam que somente a unção faz a
Ninataka mwelewe ya kwamba ni upako tu peke yake ambao unaleta utofauti katika nchi.
Jokes aside,
diferença na terra.
Mizaha kando,
only the anointing of God
Brincadeiras de lado.
ni upako tu wa Bwana
Somente a unção de Deus faz a
makes the difference in the country. Look at the chains.
unaleta utofauti katika nchi.
diferença no país. Veja as
Tazama minyororo hiyo,
Look at the tree under which she is tied.
correntes, veja a árvore
tazama mti huu ambapo amefungwa.
Let us hear. She talks, and she talks things that are very incoherent.
na qual ela está amarrada. Veja, ela fala coisas muito
Anazungumza na anazungumza vitu ambavyo havieleweki.
There is a clip where she talks under that tree.
incoerentes.
She sits down.
Há um clipe onde
Kuna kanda ambaye anazungumza hapo chini,
Everybody knows that clip.
ela está sentada falando.
She sits down and talks.
Kutoka mbali
anakaa chini na kuongea
Ela está sentada falando.
ya Wasuli. Tunataka kukutoa maji, lakini leo ni leo nataka kusimamisha mimi kuja hapa jela, unaenda mpaka nyumba ile Raheli unausimisa wadude.
Janet era muito violenta e batia em qualquer pessoa que ela encontrava no caminho.
Kama unakaa namna hii kila mtu ni kama mbali. Lilian unaishi mbali ya Ladomboro, unaishi Lulunga, na sasa unafanyaje? Unaikwa ajali kutoka mbali ya Wasuli,
kabisa,
Until there was an announcement
unataka kukutoa maji,
hadi kukawepo na tangazo
Até que houve um anúncio
that a meeting will take place
unataka
ya kwamba mkutano utatendeka
que uma reunião iria acontecer
in Transmara.
kule Transmara,
em Transmara.
They would meet in Kilgoris.
nyumba ile Raheli unausimiza
watakutanika pale Kilgoris,
Eles iriam se encontrar em Kilgoris
But every county was having their own meeting in their stadium and public
namna hii
e cada condado
square.
lakini kila jimbo walikuwa wanafanya mikutano yao katika uwanja
iria ter a sua reunião em um estádio
mbali ya Ladomboro.
zao na viwanja vya hadhara,
ou em uma praça pública.
Some of them at the school grounds.
baadhi yao katika viwanja vya shule.
E alguns deles também nas escolas, nos campos das
This was the meeting in Transmara.
Huu ndio ulikuwa mkutano uliokuwa Transmara.
escolas. Essa é a reunião em Transmara.
This is the one in Transmara.
Hii ndiyo ilikuwa Transmara
Essa é a reunião em Transmara.
As they were waiting for the announcement,
walipokuwa wanangojea tangazo,
Enquanto eles estão esperando pelo anúncio, quando os
when the two prophets of the Lord would come live on air.
wakati ambapo manabii wawili wa Bwana watakuja moja kwa moja
dois profetas do Senhor viriam ao
Let's listen in
hewani.
vivo no ar.
and hear.
Wacha tusikie.
Vamos ouvir e escutar. 10 de junho de 2018.
Bishop Lamura, my own son.
Huyu ni Askofu Lamura, mwanangu mwenyewe.
Este é o Bispo Lagura, meu filho.
At that time he was the presiding bishop there. Now it is Bishop Davis.
Sasa kwa wakati huo alikuwa askofu wa maeneo hayo, sasa hivi ni Askofu Davis.
Naquele tempo era ele o bispo que presidia aquela região.
The sick have been brought.
Wagonjwa wameletwa,
The lunatics have been brought.
Os
wenda wazimu wameletwa,
The cripples have been brought.
enfermos tinham sido
viwete wameletwa,
The deaf have been brought.
trazidos, os lunáticos, os
vipofu,
The blind are in the house.
aleijados, os surdos, os cegos.
And all of them are waiting for one announcement.
na wote walikuwa wanangoja tangazo moja.
Todos eles foram trazidos e estavam aguardando
That big clip.
Aya hiyo.
este único anúncio.
Hallelujah.
Haleluya.
Across the counties, there were meetings like this.
Kote kote katika majimbo yote kulikuwa na mikutano ya namna hii.
Em todos os condados estavam acontecendo reuniões como essa.
This you can say is small because Nairobi was Central Park. Nakuru was Afraha Stadium. Flat, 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 huge.
Em Nairobi foi Central Park.
This is a very smaller area now.
Em Nakuru foi Abraham Stadium.
Hii ni eneo dogo sasa.
Nairobi was too big.
Nairobi ilikuwa kubwa kabisa,
Nairobi foi muito grande.
Nakuru was too big.
Nakuru ilikuwa kubwa kabisa,
Nakuru foi muito grande.
And other regions too.
na maeneo mengine pia.
E outras regiões também.
Kiambu was very big.
Kiambu ilikuwa kubwa kabisa.
Nakuru foi muito grande.
This is the meeting she was taken to.
Huu ndio mkutano ambao
Let's see the moment the Lord touched her.
Esta foi a reunião a qual ela foi levada.
wacha tuone wakati Bwana alipogusa,
Then she was now brought back home.
Vamos ver o momento quando o Senhor a tocou e agora então ela foi levada de volta para casa.
na sasa akarejeshwa nyumbani.
When the village decided to celebrate her healing,
Quando as pessoas da vila decidiram celebrar a cura
Wakati kijiji waliamua ya kwamba washerehekee muujiza wake,
between that is this.
dela,
kati ya hii ni hii,
They realized all of a sudden she became calm
waligundua ghafla bin vu ya kwamba ametulia
eles notaram que repentinamente ela ficou calma
and began to talk normal sense.
na akaanza kuzungumza mambo ya
e começou a falar com sentido normal.
And chaos broke out.
na kisha ghasia zikalipuka.
E
And when she came home, she began to cook and prepare things normal, normal.
as celebrações romperam.
Na wakati alipokuja
E quando ela voltou para casa, ela
Instant, instant.
moja kwa moja akaanza kufanya mambo
começou a preparar as
Look, when she came from the
kawaida.
coisas normalmente.
meeting, she began to cook.
Alipotoka kwenye mkutano akaanza kupika,
Veja, quando ela voltou da reunião, ela começou a cozinhar.
Cooking for her family.
anapikia familia yake.
She's now fending for her family.
Cozinhando para a sua família.
Sasa anatafutia familia yake,
Ela agora está cuidando da família.
Taking care of her family.
Cuidando da
akishughulikia familia yake.
What an awesome time.
família.
Ni wakati mkuu namna gani!
Que tempo maravilhoso!
Wow.
Wow.
Uau!
This is now the pavilion that God has chosen for his glory.
Sasa hili ndilo jukwaa ambalo Bwana amechagua kwa ajili ya utukufu wake.
Este agora é o pavilhão que Deus escolheu para a sua glória.
This is her. After 23 years lunatic.
Huyu ni yeye.
Ela é, depois de 23 anos
Baada ya miaka 23 ya uenda wazimu,
Total 23 years.
louca, totalmente durante 23
miaka 23 mikamilifu,
23 years unbelievable violence.
anos.
miaka 23 alikuwa mwenda wazimu mwenye fujo kabisa.
Durante 23 anos, violência inacreditável.
Look now, taking care.
Of her family.
Sasa tazama
Olha agora ela cuidando da sua família.
Hallelujah! Praise the Lord!
Haleluya, Bwana
Aleluia!
Jesus is mighty.
asifiwe.
Louvado seja o Senhor!
Yesu ni mkuu,
Jesus é poderoso,
He is Lord.
yeye ni Bwana.
Ele é Senhor.
It is a powerful thing for the two prophets of the Lord to storm your land.
É uma coisa poderosa para os dois profetas do Senhor invadirem a
Ni jambo la nguvu kabisa kwa manabii wakuu wa Bwana kukanyaga katika taifa lenu.
Look, she's taking care of her family.
sua nação.
Tazama
Veja, ela está cuidando da sua
I tell you.
nawaambia,
No, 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 no.
família.
The power of the cross of Jesus.
Eu lhes digo, não, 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 o poder da cruz de
nguvu za msalaba wa Yesu.
I came to restore the blood of Jesus
Jesus.
Nilikuja kurejesha damu ya Yesu
Eu vim para restaurar o sangue de Jesus.
because some preachers had entered the house of the Lord
kwa sababu wahubiri fulani walikuwa wameingia katika nyumba ya Bwana
Porque alguns pregadores entraram na casa do
and destroyed the gospel
na kuharibu Injili
Senhor e destruíram o
and thrown away
na
Evangelho.
holiness
E
kutupa kabisa utakatifu
and brought in
lançaram fora a
na
immorality.
santidade e trouxeram
kuingiza ndani usherati.
And for that matter,
para dentro a
Na kwa sababu hiyo
the authority of the cross was lost.
imoralidade. Por causa disso, a autoridade da
mamlaka ya msalaba yalipotezwa,
The authority and the power of the blood was moved out of the church.
cruz foi perdida. A autoridade e o poder da cruz foi removida da
mamlaka na nguvu za damu zikaondolewa ndani ya kanisa.
Only holiness
igreja.
Ni utakatifu tu pekee
Somente a santidade
can sustain the power of the blood of Jesus.
inaweza kudumisha nguvu za damu ya Yesu.
pode sustentar o poder do sangue de Jesus.
Now this is she, June
Sasa huyu ni yeye,
Agora esta é ela.
23rd.
tarehe 23 mwezi wa 6.
Em 23 de junho,
She's tending the garden.
Sasa analima shamba.
ela está cuidando da sua horta.
She said she wants to do all the things she does at home to be recorded and sent to the two mightiest prophets of the Lord, that they may go back to Jesus and say, thank you, Lord.
Ela disse que ela queria fazer todas as coisas que ela faz em casa para que
Thank you for the cross.
Alisema kwamba anataka kufanya kila kitu ambacho yeye anafanya nyumbani ili kwamba iweze kurekodiwa na ipeanwe, itumwe kwa manabii wa Bwana, ili manabii wa Bwana wamwende Yesu na kwamba asante Yesu, asante kwa msalaba,
poder levar para os profetas do Senhor e dizer: obrigado, Senhor, obrigado, profetas, poderosos profetas do Senhor. 2 anos depois da sua cura, Janet Bors, a vida dela foi totalmente restaurada ao normal.
That they may thank the Lord,
ili wapate kumshukuru Bwana,
Para que eles possam agradecer ao
their sender,
yeye aliyewatuma,
Senhor, aquele que os
their God, and their
Mungu wao
enviou, o seu Deus
friend.
na rafiki wao.
That is doing these things of Israel here.
e o seu amigo.
Anafanya mambo haya Israeli hapa,
É que ele está fazendo essas coisas de Israel aqui.
The things he used to do only in Israel.
As coisas que ele costumava fazer
mambo ambayo alikuwa anafanya tu Israeli peke yake,
Now he's doing them here.
somente em Israel, agora ele está
sasa anafanya hapa.
This is your Janet Bor today,
fazendo-as aqui.
Huyu ndiye Janet Bor wenu wa leo,
Esta é Janet Bor hoje,
by the power of the blood of Jesus.
kwa nguvu za damu ya Yesu.
pelo poder do sangue de Jesus.
And when you see her eating bread and tied, that is the one that should be compared with this.
E quando você
Eating bread tied.
Na ukimwona akila mkate wakati amefungwa pale,
vê ela comendo aquele pão amarrada, acorrentada, é com aquilo
Eating bread tied.
akikula mkate wakati amefungwa pale
que você tem que comparar.
In the roof that she destroyed totally, the house she totally destroyed, brought down.
Ela comendo aquele pão debaixo, dentro daquela casa que ela tinha destruído totalmente.
kwa nyumba ambaye aliibomoa kabisa kabisa, akikula mkate
Eating bread
Comendo pão
lunatically.
kwa njia ya kiwenda wazimu.
lunaticamente.
Before we hear her interview,
Kabla tusikie
Antes de ouvirmos a
let us
mahojiano yake,
entrevista dela,
see when the two are superimposed.
wacha tuone wakati hizo mbili sasa zimewekwa.
vamos ver quando as duas imagens são sobrepostas, para
You may see where Jesus removed her from.
Utapata kuona mahali ambapo Yesu alimtoa.
vocês verem de onde Jesus a removeu.
Which nation,
Taifa lipi?
Que nação,
which country
Ni nchi ipi
que país
would not want
ambaye haitataka
não iria querer
their Janet Bor
Janet Bor wao
que as suas Janet Bors
to be removed from that terrible state?
aondolewe kutoka katika hali hiyo mbaya kabisa?
fossem removidas daquele estado horrível, terrível,
There is where she is under the house eating bread.
Kuna mahali ambapo yuko chini katika nyumba akila mkate,
onde ela está lá dentro daquela casa comendo pão,
Eating bread.
akikula mkate,
comendo pão na casa que ela destruiu, lunaticamente comendo
Lunatically, eating bread. Ah, Jesus. Eating bread.
akikula mkate
pão, comendo pão,
Eating bread before they started constructing this.
kabla aanze kujenga hii.
And the church came to build for her the house again.
comendo pão, antes deles começarem a construir.
Na
E a igreja veio para ajudá-la a construir a casa novamente.
But it
Janet Bor, lunática total, totalmente louca.
for her.
hakuna dawa kwa ajili yake.
Look at this state.
Tazama hali hii,
Veja a condição dela, quando
When she was tied
wakati alikuwa amefungwa
ela estava acorrentada
and taken to the meeting of the Lord.
na kupelekwa katika mkutano wa Bwana
e ela foi levada à reunião do Senhor.
23 years
miaka 23
23 anos
she's in that state.
ako katika hali hiyo.
ela estava naquela condição.
Look at this.
Veja isso.
Tazama hiyo.
And she totally destroyed the house.
Na akabomoa kabisa nyumba
Ela destruiu totalmente a casa em
Transmara.
Transmara.
The children are in shock.
Transmara.
Watoto wameshtuka,
Os filhos ficam chocados.
They're in shock at what is happening to their home.
Eles ficam chocados de ver o que aconteceu com
wameshtuka kabisa kile ambacho kimetendekea boma lao.
But thank God for the mercies of Jesus.
a casa deles.
Lakini ashukuriwe Mungu kwa ajili ya rehema za
Mas graças a Deus pelas
That
Yesu,
misericórdias de Jesus,
Jesus left his glory and his throne
ya kwamba Yesu aliuacha utukufu wake na enzi yake
que Jesus deixou a sua glória e o seu trono
in heaven.
mbinguni,
no céu.
He shed his glory.
Ele se
alimwaga utukufu wake
And then he came that Janet Bor
despiu da sua glória.
na akaja ili kwamba Janet Bor,
E então ele veio para Janet Bor.
ya kwamba Janet Bor
E Janet Bor,
may be able to find relief,
hatimaye apate kupata pumziko,
para que Janet Bor pudesse encontrar alívio,
may be delivered.
apate kukombolewa.
pudesse ser liberta.
It is unbelievable.
Ni ya ajabu kabisa.
É inacreditável.
And there's an interview ahead here when she talks to us what she used to feel and how things were. It's just unbelievable.
E há uma
Na kunayo mahojiano
Look at how
entrevista onde ela fala
hapa mbele.
she was very violent. She destroyed the house total, total,
conosco como que ela se sentava. Vejam quão violenta ela era, ela destruiu
Tazama wakati alikuwa wa fujo kabisa, akabomoa nyumba yote kabisa
total.
totalmente a casa, totalmente.
kabisa kabisa,
Until the church went and built her a new house
hadi kanisa likaenda likamjengea nyumba mpya
Até que a igreja foi e construiu uma
when she was finally healed.
wakati hatimaye alipoponywa.
casa nova para ela quando ela finalmente foi curada.
But now the state having this person in the house
Lakini sasa kuona mtu huyu katika nyumba,
Mas agora essa condição, ter esta pessoa na casa, Janet Bor, antes da cura e depois da sua cura,
now.
angalia hali hii sasa.
2 anos depois.
That is Janet Bor,
Huyu ni Janet Bor,
Esta é a Janet Bor,
total lunatic.
mwenda wazimu kabisa kabisa.
totalmente louca.
And so you see the church, when they went to her to try to convince her to come to the meeting, they had to come with some soda. You have to develop friendship first
Então, vocês veem a igreja, quando foi até lá para convencê-la a ir à reunião, eles trouxeram refrigerante.
Hivyo waona wakati ambapo kanisa lilikuja kwake na kujaribu kumshawishi ili kwamba aje katika mkutano, lazima uje na vitu vizuri kumshawishi kwanza.
Vocês têm que fazer elas têm que fazer amizade com essa pessoa.
Walikuja na mkate na soda
so that they may be able to tie her
ili wapate kumfunga
Então, eles trazem
and bring her to the meeting.
na kumleta katika mkutano.
refrigerante para que eles possam amarrá-la e trazê-la à reunião.
You now see Janet Bor healed on that side.
Sasa waona Janet Bor ameponywa upande huu mwingine.
Você agora vê a Janet Bor curada deste outro lado.
It is amazing.
Yashangaza.
É maravilhoso.
23 years of total violence, uncontrolled.
Miaka 23 ya fujo kabisa, kali kabisa.
23 anos de total violência descontrolada.
Anything that crosses by her, she will eat it. A snail, she will eat it. The dog passed with some carcass, she took it.
Qualquer coisa que atravessasse o caminho dela, ela comeria.
She chased the dog and took it and ate it.
Uma cobra, carcaça, se um cão trouxesse algum
Anything she will eat.
Chochote ambacho kilikuwa kinapita
She ate a raw chicken.
cadáver de algum animal, ela arrancava
alikula kuku mbichi,
She caught a chicken and tore it and ate it with feathers, with feathers.
da boca do cachorro e comia. Ela comia galinha crua, viva.
Eating feathers. Aye.
alifuata kuku akaishika ikaipasua kabisa, akaanza kula pamoja na mabawa.
Ela comia galinha viva, crua, com as penas e tudo.
It is amazing.
Yashangaza.
É surpreendente.
Let us hear, because there are clips, there are recordings they sent here where the house is being built and she's also talking. And there is quite a lot ahead of us here. We have 5 lunatics to cover. We don't have much time. It's 3 o'clock.
Hatuna wakati wa kutosha, ni saa 9.
Nós temos,
Kuwa sasa amefungwa kwa miti, alikuwa analetewa chakula hapo.
quando a Janet estava acorrentada
Sasa alikuwa sasa akishika kuku sasa
e ela pegava, este é um vizinho deles, ele está explicando que ela agarrava aquela galinha viva e comia essa galinha totalmente.
anakula hiyo kuku ikiwa raw mbichi namna hiyo. Sasa alikula kuku mbili ya jirani na hata kuna siku sasa tunasema the snail alipita sasa akashika na akauma sasa yani akamaliza.
Houve uma vez quando ela comeu uma lesma que ela pegou e comeu a lesma.
Kuna there is another day the dog brought another dead animal, so that he took that raw meat of a dead animal and started eating that
Uma outra vez, quando um cão trouxe um animal morto para casa, ela pegou aquela carne crua daquele animal morto e comeu.
meat for that the dogs brought. Mama Janet alipokuwa sasa.
Ela comeu aquela carne que o cachorro trouxe.
Jina mimi naitwa Matthew Kitur.
Quando a Janet estava acorrentada na árvore,
Mimi ni neighbor wa Mama Janet.
Mama Janet alikuwa mwenda wazimu, na ukiletea yeye chakula, kwa sababu alikuwa akifungwa na nyororo, kuku akijaribu kukuja mahali yeye ako, atashika hiyo kuku na kukula na hiyo feathers yote, alikuwa akikula yote.
Esse também é vizinho dela. Ela era totalmente louca e ela trazia comida na árvore. Mas quando uma galinha chegava perto dela, ela agarrava a galinha e comia ela crua com as penas e tudo.
So akakula yote, hata ukiletea, hata saa zingine mbwa akileta kila kitu mbaya, yeye alikuwa tu akikula.
E qualquer lixo que os cachorros trouxessem, ela comia.
So tunamshukuru Mungu kwa sababu mahali yeye alikuwa ilikuwa mahali mbaya sana.
Então, nós agradecemos tanto ao Senhor porque Ele a tirou de uma condição muito horrível.
Tunamshukuru Mungu. Jina, mimi naitwa Matthew Kitur. Mimi ni neighbor wa Mama Janet.
Quando a Janet estava acorrentada na árvore,
Mama Janet alikuwa mwenda wazimu, na ukiletea yeye chakula, kwa sababu alikuwa akifungwa na nyororo, kuku akijaribu kukuja mahali yeye ako, atashika hiyo kuku na kukula na hiyo feathers yote, alikuwa akikula yote.
a Janet era totalmente louca. Se uma galinha tentasse se aproximar dela, ela agarrava a galinha e comia a galinha crua com as penas e tudo.
So akakula yote, hata ukiletea, hata saa zingine mbwa akileta kila kitu mbaya, yeye alikuwa tu akikula. So tunamshukuru Mungu kwa sababu.
O meu nome é Julius Bor.
Anaitwa Julius Bor.
Eu agradeço tanto ao Senhor,
Anasema anashukuru Mungu sana kwa sababu wakati mke wake alikuwa mgonjwa,
porque quando a minha esposa estava totalmente enferma mentalmente, nós tentamos tudo,
anasema alijaribu kila bidii, lakini wakati watu wa kanisa walikuja
mas quando as pessoas da igreja vieram e me pediram para desacorrentá-la para que eles pudessem levá-la à reunião do Senhor em Kilgoris, eu costumava acorrentá-la naquela árvore, porque senão ela fugiria.
na akasema utufungulie, tumpeleke Kilgoris, kumaanisha ulikuwa unamfunga yeye. Ulikuwa unamfunga wapi? Kwa miti. Anasema alikuwa anamfunga kwa miti. Kwani ulikuwa unamfunga kwa miti?
Sababu ni
Oh, atakimbia.
atakimbia
Eu acorrentava para que ela não fugisse.
Oh, ataenda ukimwacha. Oh, so alikuwa mtu usipofunga yeye anapotea anaenda.
Komatanarab betut age.
Quando ela voltou da reunião totalmente curada, eu
Alirudi kama amepona, sikuwahi mfunga tena.
Kiitu manam koboiboen noto
nunca mais a acorrentei.
Anasema alipofika hiyo jioni akaanza kupika ugali
Quando ela chegou em casa naquela noite, Janet cozinhou o
akopwanat
na akapona tu hivyo
ugali. Ela estava totalmente curada e diferente agora.
hadi wa leo.
Ela estava totalmente curada e eu agradeço ao Senhor tanto, porque Ele me deu descanso.
Ile na Jehova amini. Anasema anashukuru Mungu sana.
O Senhor me deu descanso. É o marido dela quem está dizendo, quem está falando.
Amesema Mungu amempumzisha kwa mambo mengi.
Kokonon amanda.
Anasema hata imenipea sasa hata amani ya kutoka kutafutia jamii yake.
Agora eu tenho paz. Agora eu posso ir e ganhar a vida, posso ganhar para a família.
Ngunon ole ami komatinye wasiwasi amun akere ale kimatakonon
Agora eu tenho paz sabendo que a minha esposa está bem.
Anasema popote alipo ana wasiwasi kwa sababu ako na amani hata anapo tafutia chakula jamii, kwa sababu sasa mke wake anajua ako nyumbani na ako sawa.
Amun kiyoche abur en gaa
Anasema ilikuwa inabidi akae nyumbani ikinyesha.
Porque eu tinha que ficar em casa o tempo todo. Toda vez que chovia, eu tinha que cobri-la com um plástico.
Kingemi Kilgoris any kokimi tuyet nekiyoo.
Quando nós estávamos na reunião do Senhor em Kilgoris,
Anasema ya kwamba tulipokuwa pale Kilgoris kulikuwa na mkutano kuu
Ko kimi maotiot nebo Jehova.
eu vi os poderosos profetas do Senhor,
ambapo alimwona manabii wa Mungu kwa uwanja.
Kokimi kokisopisiat.
e os poderosos profetas do Senhor estavam alinhando as pessoas que eles tinham
Alikuwa kwa uwanja akisaidia watu wenye walikuwa wakipona,
Ko kia aenge en chekikisop ak
trazido para a cura.
na nilikuwa mojawapo kwa wale ambao waliponywa na manabii wa Mungu kwa uwanjani.
E eu estava entre essas pessoas, e ele nos curou e então ele foi.
abaibai kabisa kingokarait yotet ak aitu anyoru
E eu estou muito feliz,
Once I'm on, you give
boisionik kokerkeit
porque quando eu voltei para
me a thumbs up.
ak chekibire
casa,
This is very powerful
Anasema ya kwamba niko na
Hii ni ya nguvu
isso é muito
furaha kwa sababu
kabisa,
because
poderoso.
wakati tulipofika
kwa sababu
Por quê?
kutoka kwa huo
she had a visitation in the meeting.
aliona
Ela teve
mkutano ambapo manabii wa
mtembeleo katika
uma visitação na reunião.
Mungu walikuwa pale,
In the meeting, she says
Na
mkutano
akakuja na
reunião, ela
she
akaponywa, na saa hii
diz,
saw the two prophets of the Lord arrive in white in the meeting, in
anafurahi kwa sababu anafanya kazi yetu.
Keiwetu en Kilgoris
ela diz,
their white dressing.
aliwaona manabii
Anasema ya kwamba
ela viu os dois
wawili wakuu wa Bwana
baada tu ya kutoka kwa mkutano ya
profetas do Senhor virem
katika mavazi yao meupe katika
Jehova ndio
chegar na reunião
mkutano huo.
akajihisi ni kama kuna mzigo yenye
com roupas brancas, vestidos de
And so
ametolewa kwake,
Alafu
branco.
she saw the two prophets of the Lord arranging people who are going to be healed,
na jana ndio alipalilia mahindi.
aliwaona
whom they are going to set free in the mighty name of Jesus.
Então, ela viu os dois profetas do Senhor
manabii wawili wakuu wa Bwana
So saa hii anasema ya
preparando as pessoas que
wakipangi watu katika mstari
kwamba ninamshukuru
seriam
ambao wanaenda kuponywa katika jina kuu la
Mungu.
curados,
Hapana, sio mstari ndio
Yesu.
que seriam libertos no poderoso nome de
inaponywa. Wakipanga watu ambao
Anasema ya kwamba
Jesus.
wataponya katika jina la Yesu na wakiwapanga kwa mstari.
tulipokuwa pale Kilgoris kulikuwa na mkutano kuu
They were lining people up,
Eles estavam
ambapo alimwona
the people they were going to heal in the mighty name of Jesus.
colocando em linha as pessoas que iriam ser curadas no poderoso nome de Jesus.
Walikuwa wanawapanga watu kwa mstari ambao walikuwa wanaenda kuwaponya. Manabii wa Bwana walikuwa wanaenda kuponya watu hao.
Ela teve essa visão.
watu wenye walikuwa wakipona.
You know, you need to be okay. We are live. So
Nilikuwa mojawapo
Kwa
Então
kwa wale ambao waliponywa na manabii wa Mungu kwa uwanjani.
she saw a visitation.
hivyo
ela viu uma visitação.
She saw the two prophets of the Lord
manabii
Ela viu os dois
Anasema ya kwamba niko na
wawili wakuu wa Bwana
profetas do Senhor
furaha kwa sababu wakati tulipofika
arranging people
wakiwapanga watu
that they were going to heal in the mighty name of Jesus
arrumando as pessoas que eles iriam curar no poderoso nome de
ambao walikuwa wanaenda kuponya katika jina kuu la Yesu
and arranging
Jesus.
kuja na
them in a straight line.
na
akaponya, na
E ele estava colocando-os em
kuwapanga katika mstari.
And she said the two prophets of the Lord took her and also put her in that line
uma linha reta, em uma fila.
Na akasema ya kwamba pia manabii wa Bwana wawili wakamchukua wakamweka katika hiyo laini,
E ela disse que os dois profetas do Senhor também pegaram ela e colocaram naquela fila.
And the power of God touched her.
nazo nguvu za Bwana zikamgusa.
E o poder de Deus a tocou.
So she saw a visitation, this woman here.
Então, ela viu a
Hivyo mwanamke huyu aliona mtembeleo.
Let us listen in and hear what she's saying.
visitação, essa mulher.
This is a total lunatic.
Vamos ouvir o que ela está dizendo.
In fact, we should see her in chained here as this one is talking, because this is a total lunatic for 23 years.
Saa hii anasema ya kwamba ninamshukuru Mungu.
Huyu ni alikuwa mwenda wazimu kwa miaka
Essa mulher foi totalmente louca por
Tulipokuwa pale
23.
23 anos.
This one is a lunatic
Huyu ni mwenda wazimu
Esta é uma lunática
for 23 years,
kwa miaka 23
por 23 anos, que
who is now talking here.
ambaye sasa
agora está
So
anazungumza hapa.
falando aqui.
we are going to see her on the chain here.
Alikuwa
Hivyo tunaenda kumwona katika minyororo hapa,
Então, nós vamos vê-la na corrente aqui.
But it is a wonder
lakini ni maajabu
Mas isto é uma maravilha.
that my daughter, Janet Bor,
ya kwamba binti wangu Janet Bor
Que a minha filha Janet Bohr
is now sitting and having conversation with us.
sasa amekaa na anafanya mazungumzo nasi.
agora está sentada e conversando conosco, com
Clean clothes,
Amevaa mavazi safi
roupas limpas,
no more,
wa kawaida,
anasema ya kwamba
normal,
born again,
ameokoka,
nascida de novo,
delivered.
amekombolewa.
liberta.
Let us listen in.
Wacha tumsikize.
Vamos ouvir.
manabii wa Mungu alikuwa pale,
Eu estou muito feliz porque quando eu voltei para casa, eu estava totalmente curada e agora eu posso fazer
akakuja na akaponya, na saa hii anafurahi kwa sababu anafanya kazi yote.
Keyote en Kilgoris aswa ale kiayot
todos os trabalhos. Depois da reunião do Senhor, eu senti como se um peso muito pesado, um jugo tivesse sido levantado,
Anasema ya kwamba baada tu ya kutoka kwa mkutano ya Jehova ndio akajihisi ni kama kuna mzigo yenye ametolewa kwake,
Komut kwo kosemberi bandek.
tirado de mim.
na jana ndio alipalilia mahindi.
Ontem eu até mesmo comecei
Ko nguni atorore Jehova ot en betutab raini amun komi bishop oeng'u nebo Digil ak age nebo komosinyon bo
e eu agradeço a Deus Jeová muito.
So saa hii anasema ya kwamba ninamshukuru Mungu.
Kilgoris.
Eu agradeço muito a Jeová,
Kingemi Kilgoris any kokimi tuyet nekiwoo.
Anasema ya kwamba tulipokuwa pale Kilgoris kulikuwa na mkutano kuu
porque quando eu estava na reunião do Senhor em Kilgoris,
Ko kimi maotiot nebo Jehova.
eu vi os poderosos profetas do Senhor,
ambapo alimwona manabii wa Mungu kwa uwanja.
Kokimi kokisopisiat.
e os poderosos profetas alinhavam pessoas que eles tinham trazido para a
Alikuwa kwa uwanja akisaidia watu wenye walikuwa wakipona,
Ko kia aenge en chekikisobe ak
cura, para curar.
na nilikuwa mojawapo kwa wale ambao waliponywa na manabii wa Mungu kwa uwanjani.
E eu estava entre essas pessoas que ele nos curou e então eles foram.
abaibai kabisa kingobarait yotet ak aitu anyabir boisionikyuk akerkeitu ak tuguk chebo kokwoni.
E eu sou muito feliz porque quando eu voltei para casa daquela reunião, eu vi onde eu vi os poderosos profetas do Senhor.
Anasema ya kwamba niko na furaha kwa sababu wakati nilipofika kutoka kwa huo mkutano ambapo manabii wa Mungu walikuwa pale, akakuja na akaponya, na saa hii anafurahi kwa sababu anafanya kazi yote.
Eu agora estava, depois da reunião do
Keyote en Kilgoris aswa ale kiayot nebo
Anasema ya kwamba baada tu ya kutoka kwa mkutano ya Jehova ndio akajihisi ni kama kuna mzigo yenye ametolewa kwake,
Senhor, eu senti como se um jugo, um peso muito pesado tivesse sido tirado de mim.
Komut kwo kosemberi bandek.
na jana ndio alipalilia mahindi.
Ontem eu comecei a carpir
Ko nguni atorore Jehova ot en betutab raini amun komi bishop oeng'u nebo Digil ak age nebo komosinyon bo Kilgoris.
e eu agradeço a Jeová muito.
So saa hii anasema ya kwamba ninamshukuru Mungu.
Eu agradeço muito a Jeová.
Kingemi Kilgoris any kokimi tuyet nekiwoo.
Quando nós fomos à reunião do Senhor em Kilgoris,
Anasema ya kwamba tulipokuwa pale Kilgoris kulikuwa na mkutano kuu
Ko kimi maotiot nebo Jehova.
eu vi os poderosos profetas do Senhor.
ambapo alimwona manabii wa Mungu kwa uwanja.
Kokimi kokisopisiat.
E os poderosos profetas, eles estavam alinhando as pessoas que eles tinham
Alikuwa kwa uwanja akisaidia watu wenye walikuwa wakipona,
Ko kia aenge en chekikisobe ak
trazido para curar.
na nilikuwa mojawapo kwa wale ambao waliponywa na manabii wa Mungu kwa uwanjani.
E eu estava entre essas pessoas que então ele nos curou e foram embora.
abaibai kabisa kingobarait yotet ak aitu anyabir boisionikyuk akerkeitu ak tuguk chebo kokwoni.
Eu estou muito feliz porque quando eu voltei para casa daquela reunião, eu vi onde eu vi os poderosos profetas do Senhor.
Anasema ya kwamba niko na furaha kwa sababu wakati nilipofika kutoka kwa huo mkutano ambapo